Na miaka miwili baada ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 yaliyosababisha vifo vya vijana wa Gen Z, viongozi wa upinzani pamoja na familia za walioathiriwa sasa wanasema wataendelea kuhifadhi kumbukumbu za waliopoteza maisha. Wakizungumza baada ya maandamano ya ukumbusho kuelekea bunge, viongozi hao walishtumu serikali kwa kile walichokitaja kuwa juhudi za kuvuruga maadhimisho hayo, huku wakisisitiza wito wa haki na uwajibikaji. Fatma Chidagaya na taarifa hii kwa kina.
Kilichokusudiwa kuwa makumbusho ya heshima na kumbukumbu katika maeneo ya bunge kilimalizikia kwenye vizuizi vya polisi, huku familia za waliouawa zikilazimika kuweka maua yao kwenye vizuizi hivyo baada ya kuzuiwa kufika eneo waliokusudia kuwakumbuka wapendwa wao.
As we were getting close to Parliament buildings, I mean, security, I mean, a police vehicle, very heavily armed, comes behind us with the sirens blaring and ordered us to leave immediately, to get out of the place. We nonetheless marched and got to the where they had put a barricade where we could not go beyond to Parliament, and we laid flowers on that barricade.
Taswira hiyo ikiweka msingi wa lawama kali kutoka kwa viongozi wa upinzani waliohoji namna serikali ilivyoshughulikia maadhimisho ya mwaka huu.
Legislation and the People's House for making laws, it was completely barricaded with a wire fence and a court of dozens and dozens of policemen. Having sent policemen to Haiti, I would have thought that he would not want Kenya to be like Haiti. In Haiti, they created an alternative militia known as Tonton Macoute. And here in Kenya, those that are in government, led by the president, are using goons to try and interfere with the peaceful demonstration.
Viongozi hao wameishutumu serikali kwa kile walichodai ni kushindwa kushirikiana na familia za waathiriwa katika kuwaenzi waliopoteza maisha kinyama wakati wa maandamano ya Juni mwaka 2024. Aidha, wamedai kuwa vizuizi vilivyowekwa vilikiuka haki ya mwananchi ya kukusanyika na kuandamana kwa amani.
When the people say it will be a public holiday, they have the last say. And today it has turned out to be a public holiday.
Na huku viongozi hao wakitaka uchunguzi na hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wanaohusishwa na vifo hivyo, familia za waathiriwa zinasema kilio chao kikuu si fidia bali ni uwajibikaji. Familia hizo sasa zinasema zitaendelea kudai haki kwa wapendwa wao, huku viongozi wa upinzani wakiahidi kwamba tarehe 25 Juni itaendelea kuadhimishwa kila mwaka kama siku ya kumbukumbu ya waliopoteza maisha katika maandamano hayo. Fatma Chidagaya, Runinga ya KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa yake Fatma Chidagaya.